Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza katika Qur'ani kudumu katika ibada ya kumcha mpaka mwisho wa uhai wetu, pale anaposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah hakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu kamili. Na ili kuwafanya watu wadumu katika Uislamu kamili, imetupelekea sisi kuwa katika mada tulionayo kwa sasa, dhana ya malezi kama jukumu la Waislamu katika jamii. Malezi kama jukumu la Waislamu katika jamii. Na nikumbushe tena katika malengo, katika kulea katika Uislamu, kulea kwetu kwende sambamba na lengo la kuumbwa kwetu kama wanadamu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Na kwa hivyo tunaposema kulea, maana yake ni kuwalea wanadamu ili waweze kuwa watumishi bora kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaainisha malengo makubwa makuu ambayo tunahitaji kuyafanya. Moja ni kuhakikisha kwamba hii dini ya Uislamu inapata ushindi, kwa maana inapata watu ambao wataishughulikia, wataiendeleza mpaka mwisho wa dunia. Lakini jambo la pili ni kwamba kila mmoja katika walezi anatakiwa ahakikishe kwamba amepata mtu wa kureplace nafasi yake, wa kuchukua ile nafasi yake, kwamba wakati akiondoka basi dini ya Uislamu iendelee kupitia nafasi ya yule ambaye amemwandaa. Na katika darasa lililopita, katika khutba iliyopita tulizungumza kidogo juu ya hitajio la kwanza kabisa ni kumtazama mlezi. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, ni juu yenu kujichunga, kujitazama nafsi zenu nyinyi wenyewe. Mkianza kwa nafsi zenu, hakuna anayeweza kukudhuruni baada ya kuwa nyinyi mmetengamaa. Na tukaona pia Allah subhanahu wa ta'ala akituambia qu anfusakum wa ahlikum nara, jitengenezeni nyinyi kwanza nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu, kisha mwende kuwaokoa ndugu na jamaa zenu kutokana na moto. Kwa hiyo mtu wa kwanza tunayemtazama ni yule mlezi, kwa sababu mlezi asipokuwa sawa, manake kile kinachotarajiwa kuzalishwa sehemu kubwa kitashindikana. Ndio maana jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa analifanya ni kuwalea mitume, kisha anawakabidhi jukumu la kwenda kuwalea binadamu ili waweze kuingia katika kuwapeleka wanadamu katika njia anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mlezi mwenye tija, mlezi mwenye tija, kuna mambo analazimika kulazimiana nayo mlezi. Na nikisema mlezi, maana yake kila mmoja katika sisi ni mlezi kwa nafasi yake. Jambo la kwanza ambalo tunalitaraji kwa mlezi, awe ni Muislamu anayejua Uislamu wake kwa vipengele vyake vyote vitakavyokuwa vinahusika katika maisha. Ni Muislamu lakini anaujua Uislamu kwa vipengele vyake vyote vinavyohusika katika maisha yake ya kila siku. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani, sema mimi ninalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo njia yangu. Nawaita watu waache mifumo mingine yote waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waache mifumo ya taghuti waje katika mwelekeo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Waje katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waje walete manufaa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ad'u ila Allah ala basira. Anaambiwa Mtume aseme nakafanya kazi hii, lakini na uweledi nayo, na uweledi nayo, ana mimi mwenyewe, wamanittaba'ani, na yule anayenifuata akitaka kufanya kazi hii, maana yake lazima awe mfano wangu mimi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi hiyo ya kuwalea watu, awapeleke katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, auletee Uislamu ushindi, awaache warithi watakaofanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaifanya kazi hii sio kwa kubangaiza, bali ni kwa maarifa sahihi ya kutosha katika kazi hii wakati anaifanya. Ad'u ila Allah ala basira ana wa manittaba'ani. Kwa hiyo ni lazima anayetaka kulea, kama ni mvivu wa kusoma Uislamu, aondokane na uvivu, aweke mkakati wa kwanza kabisa kwamba anahitaji kujua Uislamu kwa sababu unahitaji kurithisha Uislamu. Kama utakuwa na shauku, una hamu, lakini haujilazimishi wala hulazimiani na kujua Uislamu unasema nini, unaweza kudhani unarithisha Uislamu, mwisho ukarithisha mila na desturi au ukarithisha mambo ambayo hayamo kwenye Uislamu kwa hisia zako tu. Na ndio maana tunasema lazima jambo la kwanza, kila anayekusudia kuwa mlezi wa umma katika masala ya Uislamu au ujua Uislamu kwanza katika vipengele vyote anavyotakiwa kuvisimamia, ili wale anaowalea waweze kulazimiana na vipengele hivyo. Yeye ni lazima aujue Uislamu kwa vipengele vyake vyote, lakini pia afungamane na vijenzi vikuu vya tabia njema katika Uislamu. Kufungamana na vijenzi vikuu vya tabia njema katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wameumbwa wote wakiwa katika namna moja. Ukija kwenye Qur'ani utakuta kuna maneno yanatajwa katika ule ujumla wa wanadamu, lakini wanaondolewa kwenye ile asili yao kwa imani. Kwa vipengele hivi ndio vinavyowatoa katika ile asili yao. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa kana al-insanu ajula, mwanadamu asili yake ana haraka sana, anapupa. Wa kana al-insanu qatura, na mwanadamu kwa asili yake ni mchoyo, ni mbinafsi, ni mwenye kujipendelea. Innal insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua. Hakika ya mwanadamu kwa asili yake ameumbwa akiwa na hali ya papatiko na pupa ya maisha. Idha massahu sharru jazua, akifikwa na shari anafadhaika, anakuwa huzuni kubwa, anakuwa katika fadhaa kubwa. Lakini idha massahu alkhairu manua, akipata kheri yoyote Mwenyezi Mungu akampa, manua, anazuia, hataki kushare na wenzake, ni mbinafsi. Hizi sifa zinazotajwa ni za wanadamu kwenye asili yao, kwenye ujumla wake. Sasa kuna vijenzi ambavyo katika Uislamu ndivyo vinamlea mtu kutoka kwenye vitabia hasi kwenda kwenye tabia njema anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiyeingia katika vijenzi hivi anabaki na vitabia vyake hivi vya asili, na mwisho wa yote hatokuwa na manufaa katika dunia hii wala katika maisha yake ya akhira. Moja katika vijenzi vya tabia ni nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu. Ukisoma malengo yote ya nguzo za Uislamu hayalengi chochote ila kwa tabia, yanalenga kumjenga mwanadamu katika tabia.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa nije kutimiza kilele cha tabia njema. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba ndugu zangu mitume waliotangulia walikuja kwa kazi hiyo hasa, na mimi kama mtume wa mwisho nakuja kutimiza lengo hili la kujenga wanadamu wawe na tabia njema. Kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja katika vijenzi vya akhlaq, vya tabia, vya kuwajenga watu waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waachane na mwenendo wa shaitan, ni nguzo tano za Uislamu. Ya kwanza ikiwa ni shahada, shahada mbili. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mlezi yeyote anayekusudia kulea, kumtoa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa aijue hiyo shahada katika nadharia, lakini ajue kilichojificha ndani yake. Ajiulize, kwa nini baada ya shahada kuna miiko mtu hakuwa nayo, lakini rasmi sasa anakuwa nayo kwa shahada tu? Yani mtu hakuwa Muislamu, alikuwa na maisha yake na kuna miko wala hakuwa nayo, lakini mara tu baada ya kutamka shahada, kabla hajaenda kwenye vipengele vingine, tayari kuna mambo ambayo anaweza kuyakosa na kuna mambo ambayo analazimika kuwa nayo, kulazimiana nayo. Ni maneno tu. Fikiria kwa mfano, nilikuwa na ndugu zangu, hata kama ni wazazi, kabla sijatamka shahada nilikuwa na mwelekeo mwingine, lakini mara baada ya kutamka shahada, wale wazazi muda wa kuwa bado hawajatamka shahada, sina uwezo wa kuwarithi na hawana uwezo wa kunirithi. Je, ni yale maneno tu, kutamka tu? Kama ni binti amesilimu na mzazi hajasilimu, huyu binti mzazi wake hawezi kusimamia ndoa yake, hawezi kuwa walii wake kwa maneno tu. Bila shaka kuna jambo la ziada limo ndani. Kwa hiyo ukiisoma shahada, nasema lazima mtu aisome shahada aijue vizuri, isiishie tu kutamka maneno ambayo mtu yeyote anaweza kutamka, kwamba mtu aliyetamka shahada mwenendo wake wote ni lazima ubadilike, ile akhlaqi yake ni lazima ibadilike, aina zote za shirki ni lazima ziepuke. Kwa hiyo ni lazima tunaposema mtu huyu anakusudia kuwa kulea, kuwa mlezi, ni lazima aijue hii nguzo ya kwanza ambayo ni ya shahada, na ajue falsafa iliyomo ndani yake katika kutamka. Hiyo ni nadharia, sehemu ndogo, lakini yaliyoshikamana na shahada hii ni makubwa ambayo yanaweza kubadili mwenendo wote wa maisha ya mwanadamu. As-sala, jambo la pili ni sala. Nguzo ya pili ni sala. Kenda katika suratul Ankabut, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Soma yale unayofunuliwa na Mola wako mlezi kutoka kwenye kitabu na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye Qur'an. Wa aqimis salah, na usimamishe ibada ya sala. Inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai wal munkar, inamzuia mja kutokana na machafu na maovu, inamkinga mja asiweze kuyaendea machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar, na zile dhikri mtu anazozileta katika ibada yake ya sala, lile ni jambo kubwa zaidi. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, na Mwenyezi Mungu anajua yote mnayoyafanya. Hapa panatajwa lengo la ibada ya sala.
Mlezi ni lazima aijue swala kwa nadharia yake katika kuitekeleza, lakini lazima ajue falsafa yake kwamba swala inalo lengo, na lengo kuu la swala ni kumkataza mtu awe mbali na machafu na maovu, kumfanya mtu awe mbali na machafu na maovu, atekeleze ibada ya sala, lakini ile athari ya ibada yake ya sala ionekane kwenye maisha yake ya kila siku. Asiwe tapeli, asiwe mwizi, asiwe mzinzi, asiwe, asiwe, asiwe. Sala ikimfikisha mlezi katika sehemu hiyo, akaielewa kwa mtazamo huo, bila shaka itakuja jukumu lingine ambalo tutaliona baada ya muda. Sala, nguzo ya sala ni kijenzi, tunasema ni kijenzi cha tabia njema kwa sababu ndilo lengo. Ni nadra sana kwa mtu ambaye hatekelezi ibada ya sala akajengeka katika tabia njema, akatazika na machafu na maovu, kwa sababu moja ya kijenzi cha tabia njema ni ibada ya sala. Zaka, na kwa wale ambao hawajafikia uwezo wa kutoa zaka, basi sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala anamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Tauba, amwambia khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, chukua katika mali zao sadaqa, chukua katika mali zao zaka, tutahiruhum, katika kuchukua hivyo itawataharisha wao, watuzakihim biha, na utawatakasa kutokana na mali zao hizo katika kuzitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Ni kwamba kama mtu atatoa mali ile kutoa zaka, kutoa sadaka ni katika mambo ambayo ni katika vijenzi vya kumjenga mtu awe na tabia njema. Kwa mfano, wakati tunasema katika Suratul Ma'arij pale tumetaja sifa za wanadamu wote katika asili yao. Innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ameumbwa katika hali ya papatiko. Idha massahu sharru jazua, akifikwa na shari anafadhaika. Wa idha massahu alkhairu manua, lakini akifikwa na kheri anakuwa mchoyo, mbinafsi, anazuilia, hataki kushare na wenzake. Kisha Allah akasemaje? Illa almusallin, labda awe anaswali, labda awe anaswali. Tena sala yenyewe ikatajwa na sifa zake, alladhina hum fi salatihim daimun, yule ambaye anadumu daima katika kutekeleza ibada hiyo ya sala. Kisha baada ya pale Allah asema walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na wale ambao katika maisha yao wanatenga sehemu ya mali zao kwa ajili ya wenye kuhitaji. Kuna wenye shida mpaka wanaomba, na kuna wengine wana shida lakini wana aibu, wamejizuilia. Kwa hiyo utaona suala la kutoa katika sadaka na zaka, hivi ni vijenzi vya tabia vya kumtoa mwanadamu kwenye tabia hasi ya kuwa na pupa ya maisha kuelekea katika tabia chanya anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka. Ama ukenda katika saum pia imeelezwa lengo lake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wa kabla yenu. Lengo na madhumuni ya kufaradhishiwa nyinyi mfunge saumu si lingine, la'allakum tattaqun, Ni ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mkatazike na makatazo ya Allah na mwelekezeke na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukenda katika hija, katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ina miezi maalum. Atakayetia nia anakusudia kwenda kufanya hija, ajiandae kitabia, ajiandae kiakhlaq. Fala rafatha, asiwe na maneno machafu, asiwe na matendo machafu, aepukane na tabia ya ubishi. Akhlaq. Ukiziangalia nguzo zote tano za Uislamu, shahada mbili, sala, zaka, saum, haj, vyote vinalenga kumjenga binadamu awe na tabia njema katika maisha. Ikiwa mwanadamu Muislamu atafungamana na nguzo hizi halafu hakubadilika kitabia, patakuwa na hitajio lingine ambalo bado hajalipata. Sasa mlezi Muislamu tunasema ni lazima azijue hizi nguzo tano za Uislamu, lakini ajue na falsafa iliyoko ndani yake inayofungamana na nguzo hizi katika ujenzi wa tabia ya mwanadamu. Hivyo ndivyo anaweza kufika pala akalea na akatoa product au zao linalotarajiwa na Uislamu katika huu ulimwengu. Sisi Waislamu kama jamii ambayo tunawajibika kulea, tumeona kwamba kila mmoja katika sisi ni lazima ajihimize kuusoma Uislamu, na katika sehemu ya kuanzia ni hizi nguzo tano za Uislamu. Kila mtu azijue katika utaratibu mzuri, ajue kila nguzo katika utekelezaji wa nadharia ya kawaida, lakini pia ajue na malengo yake na mikakati ya kuweza kufikia katika hayo malengo kusudiwa kwa kila nguzo.